Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Timu Zari wameonekana kumwataki Tanasha Donna Oketch na kuweza kuhoji ile show ambayo alitakiwa aje kuja kutoa burudani. Ilikuwa ni Juni 26 ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi mwaka huu. Sasa tukaona kwamba Tanasha ni kama alikuwa anataka kuja kutoa burudani pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, na ilikuwa ni show ambayo aliandaa Nandy ambaye ni rafiki yake Tanasha Donna Oketch. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba walisema hivi kwamba what happened, na wakaeka emoji za kucheka na kukimbia. Hii ikiashiria kabisa kwamba kilitokea nini, mbona hatukumuona Tanasha kuja kutoa burudani pale katika uwanja wa Jamhuri kama ilivyokuwa imeandikwa katika lile tangazo. Sasa ni kwamba wakaanza sasa mada yao kwamba kilitokea kitu gani? Kwa nini Tanasha Donna Oketch na ameshindwa kufika pale Dodoma Tanzania kwa ajili ya kuweza kutoa burudani. Sasa mmoja akaanza na kusema I thought she cancelled all her shows this year. Well, need pastor to open up the show. Kwamba na imani kwamba nafikiria aliweza kufuta show zake zote mwaka huu na anahitaji mchungaji kuja kufungua show. Haya, mwingine sema angefikia wapi na Baba T hayupo. Nikukumbushe tu ni kwamba kipindi ambacho show ilikuwa inafanyika ni kwamba Diamond alikuwa katika maandalizi ya kuweza kuelekea kuchukua tuzo kule Marekani. Kwa bahati mbaya akashindwa kuchukua tuzo hiyo, na alikuwa amesafiri kuelekea kule nchini Marekani, na kama angekuwepo basi angeweza kufika katika ile show na kuweza kutumbuiza kama watu wengine. Mwingine nasema kwamba niko sure alitumia nauli na akanunua si vitu fulani. Kweli anasikitisha kwamba aliweza kutumia nauli lakini akaweza kununua vitu vingine. Haya, mwingine anasema kwamba I don't hate on broke people. Kwamba siwezi kuchukia kwa watu ambao ni broke people. Broke people inamaanisha kabisa kwamba ni watu ambao wana mawazo au sio? Na kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye kiukweli anafikiria ni jinsi gani ya kuweza kujinasua katika wimbi la mawazo, kwamba inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama alikuwa anatamani kuona mambo yanaenda vizuri. Lakini pia tunaona katika ile show ni kwamba the way ambavyo walikuwa wameiandaa ni kwa ajili ya kuweza kumkaribisha Tanasha Donna Oketch. Sasa kitu ambacho inaonekana kama ni sababu ya msingi ambayo inamfanya Tanasha ashindwe kufika Tanzania inawezekana ni Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond ni baba mzazi wa Naseeb Junior, na pia ni mtu ambaye ni wa muhimu sana katika maisha ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu anaangalia kwamba anafika Tanzania alafu Diamond yuko pale, pengine inawezekana wakaweza kumuita na asingeweza kukataa. Na kitu ambacho kinamfanya yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch kutofika ni kwa sababu ameshindwa kuvumilia kwamba aweze kuendelea na Diamond, kwa sababu ni vitu ambavyo amefanyiwa ni vitu vingi sana ambavyo ni vya ajabu. Lakini pia kuna baadhi ya wanafamilia wamekuwa wakiongea vitu ambavyo sio vizuri, na ndio maana tunaona anataka kuescape kabisa na kuweza kuavoid kabisa kuweza kushirikiana na Diamond katika kitu chochote, na ndio maana tunaona ameshindwa kufika katika hiyo show, na inaonekana sababu kubwa ni Diamond. Kuna shabiki mmoja anasema kwamba huyu nimemgundua ni mkurupukaji na ahadi za uongo, halafu hajui kitu gani anataka, ndio maana vitu vyake vingi ni vya kukurupuka. Ahadi zake kwenye mziki ndio kabisa, atasema something big coming, lakini hakuna kitu. Mwaka jana alisema ana nyimbo kibao zipo tayari, ataziachia mwaka huu, lakini hakuna cha nyimbo, mara ameshakimbilia kuigiza Nigeria. Usishangae akaacha kuimba akaanza kuigiza. Huyu shabiki anasema kwamba Tanasha anavyoahidi kitu kama alivyoahidi katika hiyo show kwamba lazima atafika na kuweza kutumbuiza kama wasanii wengine, ni kwamba ana ahadi nyingi sana ni feki, na aliweza kuahidi mwaka jana kwamba kuna ngoma ambazo alikuwa ameziandaa mwaka jana kwa zitatoka mwaka huu, lakini hamna chochote. Mwingine anasema kwamba I guess ni kama alimalizana na TZ huyu mtoto wetu anaonekana ana roho mbaya, nimecamp nione akiposti but sijamuona. Oh my T. Kwanza aliposti akipali huko Lagos, ana roho mbaya. Kwamba alionekana akiwa anasherehekea huko Lagos nchini Nigeria, na watu walikuwa wanatamani kumuona Tanzania, kwa kweli atakuwa na roho mbaya. Hayo ni maoni ya shabiki. Mwingine anasema she said trust the process. Kumradhi. She said trust the process of something good is coming. Kwamba siku zote amini process, kitu kikubwa kinakuja, afu akacheka. Kwamba anasema kwamba heshimu ile process ambayo inafanyika kwa ajili ya kuweza kufanya jambo kubwa kuja kutokea. Kwamba mtu anaweza akawa kuna kitu anakitengeneza kiko jikoni, kama nyimbo ziko jikoni, kwa hiyo ule mchakato mzima wa kupata kitu kizuri, kitu bora, inabidi uwe na uvumilivu. Aya, mwingine anasema I think ako Nigeria, anarudi Kenya. Nafikiri atakuwa anatoka Nigeria anaelekea Kenya. Haya, mwingine anasema sisi papa kaenda USA, sasa akaona hata akija hata trendi. Haya, mwingine anasema kwamba Niger happened, kwamba kimetokea kule Nigeria. Haya, mwingine pastor wa Kenya amerudi tena, yani wanamtania kwamba Tanasha ni pastor wa Kenya. Mwingine sema alisema hatajihusisha na wabongo tena mpaka fans wake walimwataki bro wadai Romi kwa akaunti ya Donna. Ako na hasira. Last week Uncle Shamte alilaki peke yake akadelete mbio. Au sio? Yani ni kwamba Uncle Shamte alivyoweza kuandika katika akaunti ya Tanasha Donna Oketch, mwisho wa siku aliweza kudelete. Mwingine anasema kwamba sasa kama hataki kujihusisha na bongo, kwa nini akukanusha baada ya kuona Nandy ameposti kuwa atakuwepo kwenye Nandy Festival? Haya bwana. Mwingine akasema most of her shows appearance have been disappointing, late cancellation in Mombasa and Nairobi, kwamba huaga anachelewa katika show, lakini pia amekuwa ana cancel sana show zake Mombasa na Nairobi. Haya, mwingine akasema hivi, mi nilijua hawezi kwenda tena, nilikomenti mama Kaya hii hakosagi visababu vya uongo, madai eti hawezi kulipwa hela ndogo. Ile show ya Nigeria alileta visababu za dakika za mwisho mpaka akagombana na yule mama. Juzi tena kwenye ile baa akaleta napo akaleta visababu, au sio? Kwa hiyo ana visababu vidogo vidogo wanavyoviona hawa timu Zari. As you know kwamba hii ni timu Zari. Mwingine sema Afrika ndio kuna ujinga huu. Huku mtu akisema atakuwepo kwenye show in case hawezi kuwepo, basi lazima taarifa itolewe mapema na aombe msamaha, maana huwezi jua kuna watu wamenunua tiketi baada ya kujua mtu fulani naye ataperform. Yeah. Mwingine akasema anyway, zote na imani ni comment ambazo wameweza kuandika timu Zari, ni comment nyingi kweli kweli, na wameweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Tanasha kushindwa kufika katika ile show, na pia wameweza kutoa sababu za msingi kwa nini wameweza kutoa visababu vyao, sio visababu vya msingi, visababu vyao kwa nini Tanasha ameshindwa kufika. Nadhani utakuwa umesikia kila kitu ambacho walikuwa wanakizungumza, na especially ukiangalia Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kikweli anatamani kuweza kufika mbali kimuziki, na pia tunaona anajihusisha pia na movie na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya Tanasha Donna kuwa ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli wanafanya poa sana katika industry ya muziki, na hasa hasa tunaona ukaribu wake na Diamond ni kitu ambacho kilimfanya hawezi kupata jina kubwa sana na kuweza kutrendi, na alitrendi kweli kweli, na alivyotrendi huko manake ilisababisha kwamba aweze kuwa mmoja wa wasanii ambao kiukweli wameweza kufanya vizuri East Africa, na akatabiriwa makubwa sana na mashabiki.
Na pia aliweza kujizolea fans wake yeye kama yeye. Ukienda Mombasa, ukienda Nairobi, unakuta kuna fans wa Tanasha ambao kiukweli waambii kitu wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ndio msanii ambaye ana trend sana kule nchini Kenya. Na tunaona ukaribu wake pamoja na Nandy, tunaona ni kama wameweza kuangalia kabisa ni jinsi gani ya kuweza kuinuana kimuziki na kuweza kufika mbali. Na tunaona Nandy hana baya, sio mchoyo kama wasanii wengine. Amekuwa akimsupport sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha sasa hivi yupo katika situation ambayo sio nzuri na ya kipesa nadhani. Kwa hiyo kiukweli inaonekana kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Tanasha anaendesha maisha yake kimuziki, anategemea mkwanja ili mambo mengine yaweze kuendelea mbele, lakini kwa bahati mbaya tunaona ni kama mambo yaliweza kwenda mrama kidogo, na tukaona wameshindwa kabisa management yake kuhakikisha kabisa kwamba anatoa album. Inasemekana kuna album pia anataka kuja kuitoa. Kwa hiyo vitu kama hivyo mashabiki wanakuwa wakisubiria, lakini mwisho wa siku hawaoni chochote. Kwa hiyo wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.